Ya afya, maisha ya mafanikio na maisha ya furaha, kwa sababu vitu vitatu hivyo ndio vinajenga. Unaweza kuwa na mali lakini kama una afya, watu wengine wanafaidi, wewe sio wewe. Wewe unaweza kuambia usile nyama, usile kuku, usile kitu cha mafuta, usile kitu gani. Kwa hiyo umekaa kama picha mpaka wakufikirie. Na hela ni ya kwako, kama anavyosema Mama Kanumba, na hela ni ya kwako. Halafu zaidi ya haya ni kwamba baada ya kufanya bidii, furahi. Furahi, sio wakati mmoja, wakati wote umenuna tu, hapana, furahi. Furahi na familia yako na watu wako wa karibu, kuwa nao karibu. Alafu tegemea pia mafanikio yatakuja. Ni kustruggle tu. Kwa sababu jamani, aliyetuumba hajatusahau. Wewe unaweza kuwa katika position fulani, mbona fulani yuko hivi? Hapana. Zamu yako itafika. Umeelewa? Na mara nyingi mwangalie yule mtu ambaye yuko chini yako, ambaye hana fursa uliokuwa nayo wewe, utanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kula, unaweza kulala, unaweza kuamka na kila kitu. Na mwingine hawezi. Yuko kitandani tu. Sasa wewe lazima mshukuru Mungu kwa hayo. Na zaidi ya hapo tunamshukuru yeye, angeweza kufanya birthday yake na rafiki zake au na wazazi wake au na wapenzi wake, lakini ametaka na sisi pia tushiriki naye katika na wadogo zake, lakini ametaka kwamba tushiriki naye, tuwe naye pamoja katika hii furaha ya leo, kwa sababu haya mambo hayatokei kila siku, na mambo ambayo anaweza kayafanya mtu binadamu ni birthday yake. Harusi inashirikiana na watu wengine. Kwa hiyo mimi nachosema, mamangu, tuombe Mungu mambo yako yawe mazuri. Lile jambo analoshikilia sana Tito, uliweke moyoni kwako, uwe nalo, kwa sababu bahati mbaya, ngoja niwaambie ni mabinti, bahati mbaya ni kwamba nyinyi kila tukikua, samahani lakini nyinyi mnachakaa na sisi ni wachaguzi sana. Umeelewa? Mfano wale mabinti ambao tumesoma nao, mpaka kuna mmoja nilikuwa namtania nikamwambia una mtoto wa kike anaweza kuwa mke wangu, akawa mkali sana. Nikamwambia sasa inawezekana. Umeelewa? Kwa watu wazima, kwa wanaume kidogo umri unapungua, hauishi sana. Ndio maana mtu una miaka mingapi? Una miaka 74. Tunasema wazi tu. Lakini mtu akufuate wewe akwambie una miaka mingapi, utaanza kumeza mate kwanza. Alafu wengi hawapendi kusema miaka yao. Kwa sababu gani? Unajiona kwamba nikitaja nitaonekana mzee. Unaona? Kuna mtu alikuwa anahojiwa kwenye television miaka ya nyuma, tena ni superstar. Huo umri alikuwa anataja, mpaka juzi juzi ameulizwa tena akataja umri ule ule. Sasa ina maana haukui. No, kwa sababu gani? Ni msichana, ni mwanamke. Anataka wakati wote aonekane gogo, sio? Kwa makeup na vitu vingine na kwenda Uturuki, sisi tunafanywa nini Uturuki kule. Juzi juzi mimi ndo mara ya kwanza kuna dada nilimsindikiza kwenye duka fulani. Wale wenye duka kanionyesha. Kumbe kuna vitu anavaa huku nyuma tena vinakuwa kweli, mara ya kwanza kuona. Nikasema jamani, hii anavaa? Anasema ndio. Wewe ukiona dada yuko hivi hivi usidhani kwamba ni natural. Ingine ni ya kununua, ya kutengenezwa na kadhalika. Sawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, baki natural, baki kama Mungu alivyokuumba. Huna haja ya kuharibu uso wako wala mwili wako, baki kama ulivyo. Na kama kupa alakutamani, kama kuna mtu anakupenda mama, atabaki samani ulimi umeteleza. Kama kuna mtu anakupenda mama, atakupenda kama ulivyo. Kwa nini walemavu hawaolewi? Maskini hawaolewi? Wale ambao tunafikiria sisi wana sura mbaya na sura mbaya, wewe unaweza kuumba. Hakuna mwenye sura mbaya.
Huyo sio kama Zuchu. Huyo sio kama Zuchu.
Sio kama Zuchu eh?
Huyo OG.
Ah, wajini, sawa, sawa. Sawa. Kwa hiyo mamangu, Mungu atakubariki sana wewe na huyo mwanao na huyo mtu aliyoko karibu, kama anavyosema.
Hayupo hapo.
Ah, kupa hayupo hapa. Aha.
Yuko mtu mwingine. Sawa. Mamangu, nimezungumza habari ya umri kwa sababu nyinyi mna nani, umri wenu unakwenda haraka sana. Sasa huyo mtu aliyoko karibu yako asikuchakaze. Akulee mwishi pamoja mpate watoto. Na hata kama na nyumba nyingine, hiyo nyumba nyingine basi awafahamishe, kwa sababu sio ajabu. Sawa. Kwa haya machache jamani, nawashukuru sana kwa kunipa fursa hii mama, na kutakia kila la heri na Mungu akubariki. Pamoja na MC jamani, mmemwona MC wetu jamani? Yeah, ni handsome sio? Sawa, asante sana bwana MC.
Ana kanisa huyo.
Asante.
Salio, manake msizani nakula keki kwa kutapeli hapa.
Okay, anakazia.
Hana ubabaifu, namwaminia sana kakangu Dude. Ananitumia muamala hata kama sijaomba. Mdogo wangu kunywa soda. Kwa hiyo kawaida.
Ana baba hivi.
Yaani kwa huyu namwamini. Namwamini miamala yake ninayo kwenye simu yake pia. Yaani usina ananitumia kwa mfano labda kama nina sikukuu, labda nimefiwa, ananitumia pole.
Haya sasa. Dude kula keki. Yo. Nabio. Hili swali. Dude kala keki. Ushakula keki?
Wakati unakula keki bwana, kuna maneno ya chini chini na nishachukua nauli. Tajiri anauliza eti una watoto wangapi kwa sasa? Basi ndio.
Dude una watoto wangapi sasa?
11.
11.
Dar es Salaam nilikuwa safari. Ndio maana unaona nimeingia saizi. Na hata niliokuwa nao safari nimewaacha Bagamoyo, mimi nikachukua pikipiki. Huwezi amini nimekuja na pikipiki hapa. Niliona mwisho tutachelewa kula keki. Na kitu cha kwanza nilipoingia niliangalia pale upande wa meza ya chakula. Kitu cha kwanza kabisa. Alafu nikarudi kwenye keki. Nikaona nimewahi. Kutangulia sio kufika. Akina mzee Chillo wamekuja toka saa 2. Mama Kanumba saa 1:30 nilimuona nje. Lakini mimi nimefika saa hizi, tuko sambamba na tutakula wote chakula pale. Hamna nadhani nimechelewa. Nashukuru sana, nimpongeze Sasha kwa sababu kakusanya watu wa ukweli. Maana nilivyoingia mpaka nimeogopa. Na nilimtumia message nikamwambia mimi huko nakotokea nilivyoweza amini. Lakini nakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwa kupewa heshima hii ya kuongea hapa mbele. Nashukuru kwa kuwakuta wazee wangu hapo hapa. Vijana wangu hapo, nimeona Lukei hapa, watu wakubwa wa Kupa yupo, Amina Makabila nimemwona hapa. Wewe kila shughuli. Kwa hiyo ndugu zangu wengi nimewaona, nashukuru na nimefurahi pia kuwepo hapa, asanteni sana.
Sasa bro, tunataka ule keki. Na kama utakula keki hapo unapoona ile chombo kilikuwa kimejaa hela tumekitoa zote. Na kila aliyekuwa ndani ya ukumbi hapa amekula keki kwa staili yake. Wewe umejiandaaje kutafuna hii keki hapa kwa Sasha?
Na hela kweli, lakini siku hizi hatutembei sana na hela mfukoni, hata usomesha muamala sio mbaya. Hatutembei sana na hela, kama nilivyosema, hata vazi langu linaonekana sio la kubeba hela. Safari, kwa hiyo sio na muziki. Safari sio na hela, na muziki. Asante sana. Wewe nilishe keki alafu nitakusomesha muamala.